Shalom, shalom mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, naendelea kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mzuri ambao Bwana ametupa neema na kibali siku ya leo nzuri, siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi huu wa pili tuliomo, mwezi wa tatu tuliomo, tunapoendelea kujifunza neno la Mungu. Ni mtumishi wa Mungu nenda kukuletea habari njema za Kristo, habari njema za neno la Mungu. Karibu tujifunze. Lakini leo wakati nipo mbele za Mungu, nimekuwa nikisema na Mungu, lakini siku ya leo naomba nikuletee somo ambalo linakufundisha katika yote. Ni somo ambalo vigumu huwezi ukalielewa kama hauko rohoni, lakini ukiwa rohoni utalipokea na utalielewa. Somo linasema baraka zilizokuja kwa njia ya laana, baraka zilizokuja kama laana, baraka zilizokuja kama laana. Karibu tujifunze pamoja. Tumkaribishe Roho Mtakatifu asimame na atende mwenyewe na kutumie pia, na unaposikiliza na kufuatilia ujifunze na endelee kupokea kwa jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu na mwaminifu ulioko juu mbinguni, sante kwa wakati huu mzuri tunasimama kwenda kujifunza neno lako. Saidia walioko mbalimbali watakaopokea taarifa hizi na ujumbe huu, wasikie Bwana, wapokee na wabarikiwe kwa neno lako, wafunguliwe. Sante Mungu, kwa maana ni mwema, utatenda. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linasema ni baraka zilizokuja kama laana. Watu wengi hawatambui kama kuna vitu vinaweza vikaja kama laana, lakini kumbe vimebeba baraka nyuma yake. Naam, ni kweli kila mtu anajua kila kibaya kinachokuja katika macho yake huwa ni kibaya, kimebeba ubaya, lakini pia kuna kibaya kinachokuja kimebeba baraka. Nyuma ya kile kibaya kuna laana. Kuna laana wengi wanadhani inatokea, lakini kuna waliokipokea kweli sawasawa ikawa ni laana, wengine walipokea ikawa ni baraka. Sasa tujifunze neno la Mungu mahali hapo, jiulize ni kwa nini. Naweza nikaa nazungumza lakini hujanielewa, ila naomba nikupeleke katika kitabu cha Samueli sura ile ya pili, Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 10 na wa 12. Tujifunze tuone. Samueli wa pili sura ile ya 6 mstari wa 10 na wa 12. Niombe msomaji unisomee taratibu, twende ili mtu wa Mungu aweze kuelewa kwa nini nazungumza hili somo katika siku ya leo. Karibu.
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi.
Biblia inasema basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana katika mji wa Daudi.
Ila Daudi alihamisha nyumbani kwa Obedi-Edomu Mgiti.
Daudi akaamua lile sanduku la agano alihamishe katika mji wa Daudi, akalipeleka katika mji nyumba ya Edomu.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Mgiti.
Katika lile sanduku alitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Muiti, akalificha, yani akaamua kulimtupia.
Muda wa miezi mitatu.
Muda wa miezi mitatu.
Naye Bwana akambarikia Obedi-Edomu na nyumba yake yote.
Nisikilize Biblia inavyosema. Edomu lile sanduku akabarikiwa kwa miezi hiyo mitatu na nyumba yake yote akabarikiwa.
Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi-Edomu na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Kumbe Daudi alipewa taarifa kwamba Edomu amebarikiwa kwa kupitia lile sanduku na vitu vyote alivyonavyo katika ile nyumba yake. Ndiyo.
Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu.
Daudi akaamua aenda lilete ile sanduku la Mungu
toka nyumba ya Obedi-Edomu
kutoka katika ile nyumba ya Obedi-Edomu
mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
mpaka mji wa Daudi Kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukumbushe kidogo, ili sanduku la agano unatambua kwamba walilichukua, ukisoma Wafalme Samueli wa kwanza kuanzia ile sura ile ya 5 unasoma kwamba inapata kukueleza kwamba Wafilisti walilivamia, walilichukua, Walilichukua lile sanduku, lakini walipolichukua walipatwa na mapigo na mapigo mazito katika ile nchi, watu wakafa mpaka dragon walipokuwa wameliweka mbele, dragon akaanguka kakatika vipande. Biblia inazungumza. Kwa hiyo kila wakaamua kulihamisha, kila walipokuwa wakiliweka kwenye mji wanapatwa mapigo mazito na wanakufa. Kwa hiyo walivyozungumza Wafilisti kwamba tulirudisha katika nchi yao, walipolitoa nchi ya Israeli, wakaanza kuogopa. Daudi mwenyewe ni nyakati ndio alikuwa mfalme, akaogopa akasema hapana. Kumbuka hili sanduku lilitolewa wakati wa Eli akiwa kama kuhani, wakati ule anakufa na Samueli ndo ameanza ukuhani sasa, anakuwa ni kuhani wa Bwana. Wakati wa Eli anafariki, sanduku limetolewa. Wakati Hofni na Finiasi wakiwa wameenda vitani kwa hali ya uzinzi, wakaongeza mbini, sanduku likachukuliwa la Bwana. Kwa hiyo wale waliolipokea wakalipokea vibaya, likaanza kuwa mapigo kwao na magonjwa. Lakini wakati wa kurudi katika nchi ya Israeli, Biblia inatuambia wakati huo Samueli ndo alikuwa kama nabii wakati huo wa nchi ya Israeli, na Daudi alikuwa ndiye mfalme. Lakini Daudi alipopata habari ya ili sanduku la agano akaliogopa, akaogopa, akasema siwezi kulipokea. Sanduku la agano likawa kama tishio. Sasa wakaambizana, limeletwa na ni sanduku la wana wa Israeli, tunaliweka wapi? Wakaambizana walipeleke katika nyumba ya Edomu, ambapo alikuwa ni mtu ambaye ni masikini, amezaraulika, ni mtu wa chini, hawezi. Kwa hiyo wakaamua kwamba litamuua huyu, limwangamize yeye kama yeye, lakini familia mji wa Daudi ubaki katika ufalme wa Daudi. Maana yake wakaliweka nje ya mji sawa na ikulu na nje ya ikulu mkoani, wakamweka huko. Kwa hiyo wakaamini kwamba yule Edomu na familia yake wataangamia na vita alivyo navyo. Lakini Edomu, Biblia inatuambia alivyoliona alilipokea, akalitandikia, akalipokea kwa shangwe na amani, akasema, na hisi ndani ya moyo wake alisema, Bwana amenikumbuka. Naomba nikwambie kitu, wao walimtupia kama laana, yeye akapokea baraka za uponyaji na baraka za kuinuliwa. Kuna vitu vilifanyika kwa lengo la kujadili ili waone kama atakufa. Baada ya miezi fulani, watu wanaenda kuliangalia sanduku, wanamkuta Edomu na familia yake amebarikiwa sana. Ile laana walioifikiria kwamba atakufa, yeye akapokea baraka. Laana hakuiwaza wala hakufikiria, alifikiria sanduku la Bwana. Kwa hiyo baraka zikaja kwa njia ya laana. Wao walimtupia kama laana lile sanduku, kwa maana limeua Wafilisti kule na yeye atakufa. Kwa hiyo Bwana akambariki yeye na nyumba yake kwa kulipokea lile sanduku. Baada ya kusikia Daudi hivyo, akaamua kwenda kulitoa tena, kulirudisha. Maana yake halina laana tena ya kuwaua. Hawakutambua kwamba lile sanduku limefika mahali pao katika nchi yao, haliwezi likazuru watu wa kwao, ila hawakuwaza, waliwaza watu waliokufa. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Kuna vitu vinakuja mbele yako, kuna vitu wanakutupia vinakuja mbele yako kama laana kabisa. Wanaweza kukutamkia, mtu anaweza akakupangia kwamba utakufa, lakini kila anapokusukuma ndipo anapokuingiza kwenye baraka zako. Unaona ni laana, ila ni baraka ziko mbele yako. Hebu zibadili zile barana ziwe baraka, badilisha laana ziwe baraka kwa jina la Yesu. Na kutabiria uwe kama Edomu, badilisha maisha. Yeye alipokea sanduku la agano, akalipokea kama laana, lakini likawa baraka. Wao walimtupia kama laana ili afe, ila yeye akalipokea kama baraka na akabarikiwa ndani na nyumba yake. Jifunze kupita neno hili. Nina imani mtumishi wa Mungu, mahali ulipo unaweza ukafikiria kwa nini nimekata tamaa, lakini kumbe ndio wakati wako unainuka. Kuna wakati wako unafika, unaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Na kutabiria baraka za Bwana, na kutabiria ushindi, na kutabiria uzima, na kutabiria nguvu, na kutabiria Mungu akuinue. Mitego waliokutegea kama laana, nami nakuombea ibadilike iwe baraka.
Kila walichokutamkia laana, iwe ni kazini, walikutabiria hutofanya kazi, hutofanikiwa, na kubadilishia kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, neno hili la leo ambalo Edomu alipokea sanduku kama laana, yeye akalipokea kama baraka, akabarikiwa ndani ya nyumba, na hali walijua atakufa. Nami nakutabiria baada ya maisha haya, baada ya hao walioyatabiri, unaenda kupokea uzima. Walitabiri hutozaa baada ya kuolewa, lakini kwa jina la Yesu Kristo na kwa mimi unaenda kuzaa, kwa sababu iko baraka imekuja kama laana, lakini wewe ipokee. Pokea tu, pokea maneno wanayokutukana, pokea wanavyokusimanga, pokea wanavyokusema, pokea kama laana, lakini wewe mwambie mimi mnanisema, ila mimi napokea ni baraka. Huu ni utukufu, maana nakwenda viwango. Mungu anakwenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa mchana wa leo, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mama aliyekata tamaa, alitupiwa kwamba yeye ni tasa hawezi kuzaa, eti yeye ni mgumba hawezi kufanya rote, aliambia yeye kazini hawezi kufanya chochote, aliambia ndani ya familia yake Bwana hawezi chochote, aliambia ni mgonjwa asiyeweza kupona. Nami Mungu naona ni maneno yalitamkwa kwa kaja kwa njia ya laana, lakini leo ninatamka mahali alipo, nchi aliyomo, ndani aliyomo, mkoa aliyomo, nabadili hizo laana katika jina la Yesu ziwe baraka. Pokea baraka, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea ushindi, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Nainua viwango, nainua ushindi. Mungu akuinue, Mungu akufanikishe. Laana zilizotumwa kwako sasa zinabadilika baraka. Nabadilisha baraka, nabadilisha baraka. Hilo sanduku walilokutupia likawa la maneno mabaya, likawa la uchawi kwako, sasa nabadilisha, ni mamlaka, ni baraka, ni ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue, akufanikishe na nyumba yako kama alivyofanikisha Edomu na familia yake na nyumba yake na vita alivyo navyo. Naye Mungu akuinue kazini, Mungu akuinue katika nyumba yako, Mungu akuinue katika ndoa yako, Mungu akuinue katika huduma yako, akufanikishe katika yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.